Ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Karibu tena kwenye Sekeseke za kimichezo, na kukaribisha ni mimi James Yebo, tukiangazia habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukianza hapa nyumbani, ni ligi kuu soka Tanzania bara. Jana imeendelea kwa michezo mitatu kupigwa katika madimba ama viwanja tofauti tofauti. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni Mwadui dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar wakaondoka na ushindi mnono wa mabao 3-1, na baadaye Dodoma Jiji wakawakaribisha timu ya soka ya KMC, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Dodoma Jiji kuondoka na ushindi wa goli 1-0, bao lililofungwa na mshambuliaji Dickson Ambundo. Na baadaye sasa majira ya saa 1 usiku Dar es Salaam African walikaribishwa na Ruvu Shooting, watoto wa Masau Bwire, katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ambao ulimalizika kwa Dar es Salaam African kuondoka na ushindi wa mabao 3-2. Na baada ya hapo sasa likazuka seke seke la golikipa wa klabu ya Yanga Metacha Boniface Mnata dhidi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Metacha Boniface Mnata alifanya kitendo ambacho kilikuwa sio cha kiungwana kuonyesha mbele ya mashabiki wa Dar es Salaam African. Baada ya kufanya tukio hilo, uongozi wa klabu ya Yanga haukuwa nyuma na kuandika taarifa katika peji yao ya Instagram ambayo inasomeka: uongozi wa klabu ya Yanga unasikitishwa na kitendo kisicho cha kiungwana na kimichezo kilichofanywa na mchezaji wake Metacha Mnata kwa mashabiki wetu baada ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting uliofanyika leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa kitendo alichoonyesha mchezaji, uongozi wa Yanga unamsimamisha mchezaji Metacha Mnata kuanzia sasa hadi hapo suala lake litakapofikishwa mbele ya kamati ya nidhamu na kujadiliwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu. Uongozi unaomba radhi wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wote wa michezo kwa ujumla. Kwa kitendo hicho, uongozi utachukua hatua ya kumpeleka kwenye kamati ya nidhamu ya klabu kwa hatua zaidi. Aidha, uongozi unawaomba wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wote wa soka kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho uongozi unafanyia kazi suala hili kwa mujibu wa taratibu za klabu. Imetolewa na idara ya habari ya Dar es Salaam African tarehe 17 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Hiyo ni taarifa ambayo iliandikwa hapo jana. Na baada ya hapo sasa Bona TV tukamtafuta msemaji ama muhamasishaji wa klabu ya Dar es Salaam African Antonio Nugaz, na yeye hakuwa nyuma, akaongelea swala hili kwa kumkingia kifua mchezaji Metacha Boniface Mnata.
Makosa kwa wachezaji ni sehemu katika mchezo. Huenda ikawa kufungwa kwake goli la kwanza limemtoa kwenye mchezo. Hata la pili limefungwa katika mazingira ambayo ukienda ukipitia vizuri utaona kabisa karuka, lakini hakukunjua mikono. Kwa hiyo unaona kuna makosa madogo madogo ambapo pia goalkeeper ni binadamu. Kwa hiyo mimi sipaswi kumlaumu wala mashabiki wasimlaumu, ila tu kuna baadhi ya vitu vikitokea wenyewe wanasema tunafunika kombe mwanaharamu apite.
Huyo ni Antonio Nugaz ambaye alikuwa akifanya mahojiano ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, na baadaye mashabiki ambao walijitokeza tukafanya mahojiano nao, na wao wakawa wanaongelea swala hili la Metacha Boniface Mnata kwa kitendo ambacho amekionyesha kwa mashabiki wa Dar es Salaam African.
Yule achokosea yeye nizamu. Nizamu wana. Yule amefanya makosa, angebidi vusha mpira aombe hata lazi. Kutokana na Yanga ni kubwa kuliko hata yeye. Angeomba tu lazi basi mashabiki sita kama kwa na ile mori ya kumzomea tusingemzomea. Lakini baada ya kuona mashabiki wana mudi la kumzomea naye akabidi afanyeje? Arudishe mashambulizi. Sasa kama nyumbani mwanao ukimkanya na mtoto akikujibu, wewe unapanda na hasira. Ndio kile ambacho kilitokea pale.
Naam, hizo ndo mbiringe mbiringe ambazo zilijiri jana katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi nilikuwa ni James Yebo, lakini leo nikwambie tu, leo ni siku ya kuzaliwa kwa kiungo ama mchezaji mashuhuri kweli kweli Clatous Chota Chama, unaweza kumuita Mwamba Lusaka, mchezaji wa klabu ya Simba Sport Club.
Je, wewe ambaye umemshuhudia Clatous Chota Chama una neno gani katika siku yake leo ya kuzaliwa? Lakini nikwambie tu usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata kupitia Bona TV. Nyuma ya kamera alikuwa ni Alon Director.